Hapa, bado wako hapa. Walikuwa wanaishi katika hoteli moja kule Kileleshwa, wakatoka pale wasiposikia kama tunajua, wakapeleka kule Karen, hoteli ingine huko Karen. Baadaye sasa juzi wametolewa, wameenda huko sasa, wako Masai Mara, kule Masai Mara Lodge. Ni watu wanne, wanafikiria tujui, tunawajua. Kila mahali wanaenda tunawamulika. Wanaingia kule wanajaribu kubadilisha mambo ndani ya hiyo sava, lakini tayari tu kuna rekodi ya sava. Niwaambie kwamba unafanya kazi bure, kazi bure, kazi bure kabisa. Bwana Ruto, yayo mamluki yako toa, warudishe wewe kule Venezuela. Sawa, tumeelewana vizuri? Hata wale vijana ambao wanafanya nao kazi hapa, hata yule alikuwa mkurugenzi wa IEBC Bwana Chiloba, wachana na hao watu. Hata Chebukati amekutana na hao watu. Tuelewana vizuri? Tunawamulika kila mahali, wakitoka hapa tunaona namna hii tu, tunajua mambo yao. Sawa, saba ifunguliwe, sio tatu. Tatu, tumesema tuko tayari kuongea juu ya kubadilisha IEBC ili tuwe na IEBC katika county. Kila uchaguzi isabiwe kwa county, iwe ndio mwisho kabisa. Sawa sawa? Sawa sawa. Alafu tukikubaliana na haya, tuko tayari kuunda IEBC mpya. Lakini wale wanne Cherera na wale wenzake warudishwe, si warudishwe, warudishwe. Makosa yao ilikuwa tu ni kusema ukweli. Wao walisimamia ukweli, wakaadhibiwa na Bwana Ruto na wenzake. Tumesema sharti warudishwe kwa kazi. Mnaunga mkono? Kama mnaunga mkono, nione mkono hapa sasa. Nne, sharti wanne, umalaya wa siasa, ukahaba wa siasa mpaka tumalize kabisa. Kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, ulichaguliwa kwa Jubilee, ulichaguliwa kwa Wiper, ulichaguliwa kwa DAP na vyama vingine vya Azimio, wewe ni mjumbe wa Azimio kwa miaka 5. Ukitaka kufanya uzinzi, rudi kwa wananchi, uchaguliwe mpya kwa ndani ya hiyo chama hiyo yako mpya. Sawa? Tumeelewana? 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 Party, we are saying no to party hopping. If you are elected in a particular party ticket, you must remain in that party for a period of 5 years. If you want to defect, you must resign, lose your seat, and go back for a by-election. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono, nione mkono hapa. Sisi tumesema haya ni masharti yetu ya mazungumzo. Hao yote mpaka ziwe ajenda kwa mazungumzo. Na hiyo mazungumzo vile vile hatutaki ikae milele na milele. Tumesema ni siku 30. Hiyo siku 30 tulianza kuhesabu wiki jana. Tulianza kuhesabu wiki jana. Sawa sawa? Hiyo tumewapatia hao watu. Tumeambia Bwana Ruto, tusiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo, Ramadhani kiisha namna hii, Ramadhani kiisha namna hii, tunarudi kwa barabara.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani?
Halo, halo, mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono nione hapa? Basi sasa tumesema maandamano yetu yote yatakuwa ni ya amani. Hakuna siku moja vijana wetu, wamama wetu wamevamia biashara ya mtu yoyote. Maandamano yetu itakuwa ya amani. Fujo inaanzwa na askari wa Bwana Ruto. Fujo inaanza na askari ya Bwana Ruto, sio? Sivyo? Hao ndio wameanza fujo, wamepiga watu wetu, hata wameua watu wetu wengine, sio? Naomba msimame, mkae kimya, simame kaa kimya kwa dakika moja kukumbuka wale wenzetu ambao walikuwa na polisi. Asanteni. Hello, vijana wetu waliuawa, wengine walipigwa risasi, nimewatembelea wengine mpaka kwa hospitali, nimeona vile wamepata majeraha mbaya ya risasi. Mwingine alikinyagwa, yule ilikuwa ni polisi, askari amekanyagwa kule Kisumu na gari yao, alafu wanakwenda wanashika vijana wetu wanashtaki kwa mauaji. Wao wenyewe ndio wameua mtu yao. Huyo kijana ambaye aliuawa ni mjukuu wangu, mjukuu wangu. Sasa hao watu kule Kibera wameua watu huko. Pande hii kule Embakasi waliua watu huko. Mathare wameua watu, sio? Sivyo? Tumeandika barua sasa kwa koti kuu ya ulimwengu kule Holanzi, kule ICC. Kwanza mshtakiwa wa kwanza ni Inspector General ya Police Bwana Koome. Bwana Koome. Nilimwambia Bwana Koome akome, akakataa kukoma. Sasa tumtakie huko. Sasa jana nasikia Bwana Gachagua anasema ati yeye atatetea Bwana Koome huko, ati yeye na serikali watatetea Bwana Koome. Bwana Gachagua vile vile tunamshtaki. He is also an accused. Jina yake iliwachwa tu kwanza wiki hii, kesho jina yake nakwenda kwa ICC. Sababu gani? Yeye mwenyewe alisema ati wanataka kumaliza baba once and for all, sio? Na yeye alituma ile askari kutoka Sugoi kuja kuniua. Jamaa amempiga gari yangu risasi 11. Amepiga gari yangu risasi hiyo, bado gari iko kama exhibit. Jamaa hiyo ilikuwa inaitwa sniper, a sharpshooter, lakini gari yangu ngozi yake inashinda hata ile ya ndovu. Hello?
Devil of the
Alikuwa anafikiri wanamaliza sisi, wametupa kwanza tear gas, alafu sasa risasi papa papa. Sasa mimi nalala chini papa papa, nafikiri napiga kichwa yangu wapi? No.
Gun shoot Satan. Gun shoot Satan. Devil of the dead. Shoot Satan.
Shoot Satan. Bah! Devil of dead. Bah! Eh, shoot Satan.
Hello?
Bah! How are we do? Shoot Satan.
Hello? Niliambia Ruto ashike umbo yake. Hiyo umbo hiyo anabweka sana. Anaitwa.